Habari wapenzi wa jukuu zangu, na wakaribisheni sana leo. Nimeandalia darasa la kuondoa matatizo katika maisha. Nitakuwa na vitu hapa ambavyo unaviona. Nina karatasi jeupe, lakini pia nina perfume, lakini ama unaweza ukatumia marashi yote. Nina peni, utatumia peni yoyote ile ya kawaida, lakini pia nitakuwa na karatasi ambalo tutalitumia. Nitakuwa na chumvi mawe kama hii hapo ambayo unaiona hapo. Chumvi mawe imekuwa ikifahamika kwa muda mrefu. Chumvi mawe imekuwa ikitumika kwa muda mrefu sana. Sasa kitu ambacho kitafanyika, utatumia karatasi jeupe kama hili ambalo unaliona. Hakikisha karatasi lako haliwi na mistari. Baada ya hapo utachukua peni, andika matatizo yako ambayo yanakusumbua, andika chochote kile. Mfano utaweza kuandika labda kama ni taraka, ama utaweza kuandika upweke, unaweza kuandika umaskini, unaweza kuandika kukataliwa, unaweza kuandika kukosa kazi, unaweza kuandika matatizo yako yote. Na haya unaanza kuandika kipindi kile ambacho mwezi uko nusu, ili uweze kukumbuka matatizo yako yote ambayo yanakusumbua wewe katika maisha yako. Kwa hiyo utakuwa unaandika taratibu matatizo yako. Leo unaandika tatizo hili, kesho unaandika tatizo hili, mpaka mwezi utakapokamilika, utakapokuwa mwezi mzima. Usitumie kipindi ambacho mwezi uko kipande. Jamani, mwezi angalia juu ya anga, moon, angalia ule mwezi. Kipindi uko nusu, andika matatizo. Kipindi mwezi uko mzima, basi matatizo yako yatakuwa yameshakamilika, utakuwa tayari kwa kuanza kufanya hili zoezi. Utachukua marashi ama perfume. Mimi nimetumia tu hii perfume. Pulizia hilo karatasi lako taratibu, spray hilo karatasi lako, spray lote kuzunguka kabisa kwa nguvu zote, na liweze kupata hiyo harufu ya perfume. Hakikisha unachukua vijiwe saba. Chukua vijiwe saba ambavyo utaweza kuvitumia na utaweka katikati ya karatasi kama hivi ambavyo unafanya. Weka na ufunge vile ambavyo wewe utaweza kufunga, ila karatasi liwe na uwezo wa kukaa katikati ya mikono yako, yaani utalikunja na kuliweka katika mikono yako, kwa sababu pia kila mtu ana nguvu zake za asili, kila mtu ana nguvu ambazo amezaliwa nazo. Kwa hiyo utaweka kama hivyo ili kukusanya nguvu zako ambazo umezaliwa nazo. Funga kama hivyo, omba vile ambavyo unataka, omba kila kitu ambacho unakitaka katika maisha yako wewe, omba kila kitu ambacho unakitaka. Lakini pia kwa wanawake ambao wanatamani mikorogo mizuri ya kuondoa sugu kabisa za mikono, basi pia wanaweza wakanitafuta hapo chini ya comment nikawasaidia. Tuendelee tu na darasa. Utaomba chochote kile ambacho unakitaka. Omba taratibu kabisa, omba vile ambavyo wewe unataka. Omba yale yote yaliyoko katika moyo wako. Sasa hapa kuna watu huwa wana matatizo, anakuambia kwamba mimi bibi sijui kuomba, nitaombaje jamani? Mimi sijui matatizo yako, nitajuaje matatizo yako? Kwa hiyo yale uliyoyaandika, ongea kwamba mimi siyataki kabisa haya matatizo, na unaweza pia ukafanya dua kulingana na imani yako wewe. Omba hilo karatasi likiwa katika mikono yako hapo, kwa sababu wewe una nguvu zako. Kila mtu ana nguvu zake za ziada ambazo ameshajaliwa tu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapofunga hivyo, unafanya zile nguvu zako basi ziweze kutenda vile ambavyo wewe unataka. Tutatumia moto, lakini moto ambao nitautumia utakuwa katika chungu, na chungu ni hiki hapa ambacho unakiona kimetengenezwa kwa udongo, na udongo kama ambavyo tunajua udongo una nguvu sana, lakini nitafundisha wakati mwingine jinsi ya kutumia udongo kumaliza mambo mbalimbali ama kumaliza matatizo mbalimbali. Mimi natumia chungu. Sasa na wewe nakushauri utafute kitu chochote kile ambacho kimetengenezewa udongo ili zoezi lako liweze kwenda sawa. Basi utafanya kama hivi ambavyo unaona. Tupia hilo karatasi katika moto. Anza sasa kuzungumza vile ambavyo unataka, lakini unaweza pia ukafanya pia dua Kulingana vile wewe unaweza, kulingana na imani yako. Ukimaliza utaanza kuongea jinsi ili karatasi ambavyo linaungua ndivyo ambavyo matatizo yangu yanatoka na yanaungua katika maisha yangu, yanatoweka katika maisha yangu. Hebu tulia, hebu relax, hebu fanya kuvuta ile feeling, jinsi vile vitu ambavyo vinakuumiza katika maisha yako. Kwa taratibu, jinsi ambavyo unakuwa unafikiria yale maumivu, jinsi ambavyo unateswa na vile vitu, basi anza sasa kuvuta ile hisia kwamba vinakwenda kuteketea, vinakwenda kuisha, vinakwenda kutoweka katika maisha yako. Jinsi ambavyo hili karatasi linateketea taratibu, hivyo ndivyo ambavyo vitu vinateketea katika maisha yako, ndivyo ambavyo vitu vinaondoka katika maisha yako. Hebu kuwa na imani. Na hiki chungu ni vyema kabisa ama ni vizuri kabisa ukaweza kufanya nje. Chukua hiki chungu, weka nje kipindi ambacho mwezi ni mzima, mwezi uko angani. Na unapofanya ile zoezi, wewe angalia ule mwezi, wewe unaangalia ule mwezi na unaendelea kusema. Na pia nahitaji nguvu kubwa ama nahitaji wale malaika wazuri ama viumbe wazuri ambao wanakaa katika mwezi wakapate kuongezea nguvu, wapate kuungana na malaika wangu wema wanaonizunguka ama viumbe wangu wema wanaonizunguka katika mwili wangu, wakapate kuungana, wakapate mimi kuniondoshea yote haya ambayo yananitesa katika maisha yangu. Naondoa kila kitu katika maisha yangu, naondoa ubaya katika maisha yangu, naondoa magugu, mikosi katika maisha yangu, naondoa kukataliwa katika maisha yangu, naondoa kila kitu kibaya katika maisha. Nahitaji kuwa huru, nahitaji kuwa free. Huu moto unavyowaka, unavyoisha, unavyoteketea, basi na mimi kila kitu kikapate kuteketea katika maisha yangu. Sasa huu moto jinsi unavyowaka, wewe endelea kuongea ongea, yani mpaka pale unapoona sasa umeona sasa kwamba yani kifua kimetulia, umeongea yote yaliyo katika moyo wako, umeshasema kila kitu, unaona sasa yani uko huru kabisa, yote yanayokuumiza umeshayazungumza hapo, unaanza kuona ile kama free inaingia. Achia mikono yako sasa, inyoshe kutazama juu. Ukishanyosha kutazama juu mikono yako, anza kuomba unavyovitaka. Sasa omba vile unavyovitaka, kwa sababu umefukuza ambavyo vitaki. Omba unavyovitaka. Nahitaji labda maisha fulani, ama nahitaji biashara yangu iwe vizuri, nahitaji kazi, nahitaji ndoa, nahitaji mchumba, na yani ongea kila kitu. Nahitaji amani, nahitaji kuwa na busara ya kutumia pesa vizuri, nikipata pesa nitumie, nahitaji nipate pesa, nahitaji mvuto wa pesa pande zote za mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Yani fanya taratibu, omba taratibu, zungumza taratibu, fanya taratibu. Jamani, wale ambao mnakaa mijini, mnaokaa mijini nawakumbusha, mnaokaa mijini, unakaa chumba, unalipia bei kubwa, mko watu 100 kwenye nyumba kubwa, hakuna sehemu yoyote unaweza ukaenda kukaa ukatulia ukazungumza hata na Mwenyezi Mungu, ama ukazungumza yale maombi yako ambayo yanakusumbua, utapigwa maisha mpaka siku ya mwisho. Jaribu kwenda kutafuta nyumba ambazo ziko pembeni zimetulia, unaweza ukakaa ukatoka hapo ukaenda ukakaa sehemu ukaanza kuzungumza chochote kile unachokitaka, ama kuomba maombi yako yote ile unataka. Sasa kama umekaa nyumba ambayo imerundikana watu mko kibao, huwezi ukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yako mengi yanaweza kaa yanagoma kwa sababu ya mazingira ambayo unaishi. Kwa hiyo ukifanya hiki kitu kipindi ambacho yani ukifanya hiki kitu kipindi ambacho unaona kabisa kwamba mwezi umekuwa mzima, utaona kila kitu kinabadilika. Kwa mfano labda unakaa labda pembeni kidogo ya mji, umetoka zako nje, labda ndo unataka kufanya ile zoezi, ni rahisi kabisa. Kama utaona Shida kabisa kutumia chungu, labda mtu anaweza kahisi, unaweza ukatoka nje tu kama vile unaota moto, alafu hilo karatasi unatupa katika lile jiko la moto, alafu wewe unaweza tu ukakaa umetulia, unakuwa unazungumza taratibu sasa kutoka moyoni mwako, sio lazima upige makelele, unaweza kuwa unatamka ile maneno taratibu. Kwa hata mtu ikitokea amekuja akija hawezi kujua chochote ambacho unafanya, ama hawezi akahisi chochote kile ambacho kinaendelea ambacho unakifanya, hawezi kujua kwa sababu ni sehemu ambayo imetulia. Kwanza watu sio wengi, msongo wa mawazo sio wengi. Mtu tu anajua huyu mtu anasikia zake baridi, basi ameamua kukaa pale anajiotea moto wake. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Wakati mwingine mazingira ambayo tunaishi ndiyo yanapelekea mambo yetu yanazidi kuwa magumu. Unakuta mtu anang'ang'ania sehemu ambayo kuna mrundikano wa watu wengi. Ukimuuliza tangia umeanza kukaa hapo umepata nini, anakutolea macho, hawezi kukujibu kitu chochote. Kwa hiyo wakati mwingine tafuta mazingira. Ukiona umeishi sana mazingira ya aina moja, ni sawa. Kuna ile kwamba mtu anakujibu kwamba mimi nakaa haya mazingira ili niwe nawahi kufika labda kazini mapema, kufanya nini mapema. Haya, next yake je, ukirudi kutoka kazini umechoka, haya unarudi katika nyumba yako, kuna utulivu, kuna muda ambao unaweza ukakaa kwamba sasa hivi nifanye dua, unaweza, kwa sababu ukifika pale unakuta jirani kafungulia mziki huu, yule kafungulia hivi, yule anapiga kelele, yule anafanya nini, uweze ukapata hata muda siku moja wa kukaa kwamba mimi sasa hivi nipige magoti chini, niombe dua, nifanye kitu chochote kile ambacho mimi nakihitaji katika maisha yangu. Unakuwa huwezi kufanya kitu kama hicho. Sasa wewe unapata wapi muda wa kuweza kuzungumza? Kila siku unakuwa uko busy, na wakati kila siku unatakiwa ukae, upige magoti chini, uombe kile ambacho unakitaka, ama ushukuru kwa kile ambacho umepewa. Unapata muda? Huwezi kupata muda kwa sababu kunakuwa kuna mazingira yale ya kashikashi. Ni bora ukaenda kukaa pembeni ya mji, ukawa tu unawahi kuamka asubuhi kuelekea kwenye shughuli zako. Na uniamini, utakapohamia sehemu kama hizo ambazo zimetulia, utaanza kuona mambo yako yanabadilika, utaanza kuona vitu vinakuja katika maisha yako. Mnashare choo kimoja, watu 30 mnashare choo kimoja, kila mmoja na matatizo yake, kila mmoja na shida zake. Utakwenda utasema siogei pachafu, unaenda kuogea huko, utafika mle, kwa sababu choo kinakusanya vitu vichafu, kinakusanya viumbe vichafu, watu wanafanya mambo yao huko ya ajabu, watu wanatenda madhambi yao huko. Kwa hiyo wewe unaweza kila siku unaingia, unatoa hivi, unabeba mengine. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanalalamika, mimi sioni kitu chochote kinachoendelea katika maisha yangu, mimi sioni mambo yangu yanaendelea katika maisha yangu. Watu ambao wamefanikiwa ndio wanazidi tena kufanikiwa. Ndio lazima itokee hivyo, kwa sababu wanakaa mazingira ambayo ana uwezo wa kukaa akamlilia hata Mwenyezi Mungu. Ni muda anatafuta muda mtulivu, anakaa anamlilia Mwenyezi Mungu, mimi nataka hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Ama anaweza akakaa kwamba mimi sasa hivi nafanya dua fulani, ama mimi nafanya kitu fulani. Kwa hiyo anaomba, anaomba, anaomba vile ambavyo yeye anataka ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine hicho ndicho ambacho kinaponza watu wengi, kukaa mazingira ya watu wengi ndo kuna matatizo makubwa. Tafuta mazingira ambayo hayana msongamano wa watu wengi ili uweze kufanikisha mambo yako, ili uweze kufika malengo yako ambayo wewe unahitaji katika maisha yako. Hayo ni mawazo ambayo mimi nimekupa kwa sababu ni kitu ambacho mimi nina ushahidi nacho sana sana. Watu wengi ambao wanaishi katika hayo mazingira wamekuwa wakilalamika mambo mengi, mara sijui hiki nikipata ile inakuwa hivi, hata nikifanya hivi havifanikiwi, nikifanya hivi. Ni kwa sababu hiyo, tafuta mazingira ambayo ni salama, ambayo utaweza kutulia. Hata ukisema sasa hivi jamani napumzika, napumzika, unaweza kukaa hata kuwaza vizuri. Sio unataka kupumzika tu kichwa chako kitulie, watu wanapiga kelele, huwezi ukawa na mawazo mazuri. Muda wote unajikuta unakuwa na stress, umetoka kazini umechoka, unafika nyumbani kelele, hauwezi ukawa na utulivu wa kichwa. Muda wote utakuwa unakuta ni mtu wa kukasirika, unajichukia, unatamani sijui ufanye nini. Kwa hiyo fuatilia sana hivyo vitu ambavyo nimevizungumza, lakini pia jitahidi kuwa mtu wa kuweka sawa mazingira ambayo unaishi. Fanya usafi nyumba yako inakuwa safi, wewe mwenyewe unakuwa msafi, pangilia vitu vyako, epuka lugha za ajabu ajabu. Mahala unapoishi, ishi na familia yako vizuri, penda familia yako vizuri, fanya kuweka mazingira nyumbani kwako unapoishi pawe vizuri, utaona mabadiliko makubwa sana. Basi kama utakuwa umependa hii darasa, hakikisha unaweka like ili na watu wengine pia wawe.